Ni bahati mbaya leo mwaka huu kudondokea shirikisho, lakini sisi nafasi yetu ni klabu bingwa. Ingawaje wanatuita mwaka robo, wanajua tumetengeneza rekodi nzuri sana kwa kweli. Mpira lilipigika, ingawaje kuna watu walituangusha na waliuza ile mechi bila kupepesa macho, na watu hao hawakupata ufadha ndani ya klabu. Heshima ya Simba ibaki pale pale, ni kucheza fainali chupu chupu, tumekosa kombe. Yani heshima ya Simba ninavyoiona, kubaki katika ubora wa Simba, kubaki katika pointi zake, kulinda heshima yake nafasi ya saba ni kucheza kombe fainali. Waaminiwe vijana, wapige ndinga, waonyeshe umahiri wao, watengeneze jina kuondokana na tusi la mwaka robo.
Sasa hivi inawezekana ikaja mwaka group endapo kama mtu atoboa hapa kama Simba.
Isipotoboa hapa, kocha aondoke, kwa sababu tumepata kundi jepesi, kundi ambalo Simba anaongoza. Simba ni katika
Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, na kikubwa sana unapata uchambuzi juu ya matukio mbalimbali ya kimichezo, michezo na vitu vingine kama hivyo. Na niko na kocha ambaye professional wake ni kocha kabisa. Unapozungumzia kocha maana yake kaa darasani, anajua ABC za mpira wa miguu, anajua nini kifanyike katika matukio gani na vitu kama hivyo. Hapa namzungumza na Yusuf Mwenda, huyu ni kocha wa mpira miguu, super kocha kabisa. Nataka nipige na story kuhusiana na kile ambacho kimetokea hasa kutokana na draw ambayo Simba wameshaenda kujua wataenda kupambana na nani. Mtazamo wake kama kocha, anaiona Simba katika muktadha gani au mazingira gani ambayo anaenda kukutana nayo kuhakikisha kwamba anaingia hatua ya robo fainali katika ligi kwa maana ya championship, kwa maana CAF Confederation Cup. Nini ambacho inaenda kutokea? Niko hapa na kocha Yusuf Mwenda. Yusuf Mwenda, mambo vipi?
Halo, safi kwema.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kwanza nimefurahi kufika ofisini kwako. Na mimi nataka nitoe ofa kwa watu ambao wanafuatilia, kwa maana ambao wanafuatilia Like Media. Kama mtu ataweza kufika hapa kwa maana kwa Yusuf Mwenda bwana. Yusuf Mwenda anauza mchele maeneo ya Kawe, Kawe Ukwamani, kwenye kituo cha daladala ambacho kinaelekea kwa maana ya wapi, kama unaelekea Mbagala au unaelekea Tandika, madamu umefika Kawe Ukwamani, mwelekeo huo basi ukifika hapo kuna duka liko la mchele, mchele upo wa kutosha kabisa. Mimi nataka nitoe ofa kwa wanaofuatilia Like Media, mtu ambaye akifika hapa akija kuchukua mchele kuanzia kilo 20, mimi nitamwongezea kilo 5. Kilo 5. Aseme tu bwana, nimefika hapa, nimefuatia Like Media na nimechukua 20, kwa maana kilo 20, na mimi nitamwongezea 5. Akichukua 40 tuendelea kuangalia tunafanyeje, lakini kikubwa akifika hapa achukue mchele na ushahidi uwepo, tutafanya hilo jambo. Karibu sana, mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ya kuwalisha Watanzania mchele mzuri kutoka Mbeya.
Asante. Hiyo unajua chakula ni una mili haijengwi kwa tofali na zege. Mili inajengwa kwa chakula. Kwa hiyo lazima uwe na chakula kizuri ndani, hata kama huna sumni lakini umeshiba utasinzia, lakini kama hujashiba huwezi kulala kitandani, usingizi huwezi kuupata. Kwanza ushibe. Ndio maana tumeamua kuwauzia wananchi nafaka. Bado maharage kidogo yanakuja, nitaweka ngano, mafuta. Kwa hiyo ukifika hapa Kawe Ukwamani, karibu na Ukwamani Pharmacy, hapa umefika kwenye duka la mchele hapo juu kutawekwa chata kubwa, opposite niko na muuza samaki. Basi hapo umeshafika, unapata chakula safi. Karibuni sana.
Nimetoa ofa kwa atakayechukua mchele mwingi kama debe moja hivi namuongezea 5. Unasemaje?
Basi hiyo mimi nikushukuru sana na nawakaribisha watu wapitie kwenye laini yako au akanitafuta mimi kwenye Airtel Money, kwenye Airtel hata akituma pesa kupitia kwangu 0787106070, akienda Tigo 0676106075. Basi hata katuma Airtel Money na bodaboda ni usafiri wangu, nitamtuma kwa gharama yangu, atakuja kupata chakula. Tuna mchele grade tofauti, tuna sample zaidi ya 5, tuna mchele super kabisa 2500 ambapo sehemu nyingine unaupata kwa shilingi 3000. Mimi nauza 2500. Kuna mchele 1800, kuna mchele 1600, kuna mchele shilingi 2000.
Kuna mchele 2200. Kwa hiyo sample atakayohitaji yoyote basi anicheki mimi, haina tatizo, bodaboda ni juu yangu.
Bwana, mmesikia, kama utakuwa uko mbali, kuna watu ambao wako mashuleni wanachukua mchele mwingi, basi kwa uhakika kabisa hapa kuna mchele wa kutosha kabisa ambao unaweza kaupata hapa. Kikubwa tuingie sasa katika masuala mazima ya kimichezo, na hapa kama ambavyo nimekuambia niko na kocha, na kocha Mwenda ni kocha kweli kweli. Kocha tayari kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba na mtu ambaye unaipenda sana Simba. Simba iko kwenye group A kwenye kwa maana ya CAF Confederation Cup, lakini inakutana na timu ambazo zimeshawahi kubeba ndoo za mashindano haya kama Sfaxien kutoka pale Tunisia, lakini Constantine kutoka Algeria pia na Bravo kutoka Angola. Ni timu ambazo zipo kwenye kundi hili, hazina majina makubwa, lakini mnaenda kukutana nazo. Mtazamo wako ukoje juu ya timu hizi?
Pamoja kwamba walishaweka rekodi ya kubeba ndoo, lakini katika pointi za sasa katika CAF Simba nafikiri ndio mkubwa. Simba na nafasi ya 7 Afrika. Zote anazokutana Simba ndio baba, ndio jumba kubwa ndani ya klabu ile. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa hiyo kukutana nao. Angalizo nalopenda kulitoa katika wachezaji wa Simba, game tuliocheza na ya juzi na Coastal Union. Kwa hiyo makosa yale yasijirudie, wasidharau timu. Timu mpira wa sasa ni kukaza buti. Wao wakajiona kama Madrid, kama sui Spain, wakalegeza mpira wakaenda kutoa draw. Kwa hiyo natoa angalizo kwa heshima kubwa, wakiheshimu wapinzani, wakiingia kwa lengo kwamba tunaenda kushinda, hasa wakiwa ugenini, wasikubali kupoteza. Kwa hiyo na imani kubwa Simba hii naiona robo finali, enzeni kutoka robo finali, tujipange kwamba tunakwenda nusu finali, tusipende kuishia robo finali, maana wanatuita mwaka robo. Sasa mwaka huu itakuwa si mwaka robo tena, jina litabadilika, wapinzani tena Yanga Afrika utatafutia, kwa sababu ndio wabatizaji wa majina na sisi tunawabatizaga. Kwa hiyo napenda tulifute mwaka robo, maana wanatuita mwaka robo, mwaka robo. Ingawaje tulishaweka history toka zamani, klabu bingwa tulishacheza nusu finali. Haya, tunaenda kushiriki kombe la shirikisho. Mwaka na 93 Simba ilicheza fainali uwanjani, mgeni wa heshima akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni Hassan Ali Mwinyi, na ndio siku aliyotamka Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Listi ile sitoisahau kwa sababu nilikuwepo uwanjani. Walikuwepo ni wazawa Murwa. Namba 1 alipiga mtu anaitwa Mohamed Mwameja kutoka Tanga. Namba 2 alipiga mtu anaitwa Kasongo Asumani. Namba 3 alipiga mtu anaitwa Twaha Hamidu Noriega. Namba 4 alipiga Fikiri Magoso. Sentafu alipiga George Masatu Magere. 6 alipiga Hussein Amani Amasha. 7 alikwenda mtu anaitwa Yusa Kiange. 8 alikwenda mtu anaitwa Tobias Gagarino. 9 alikwenda mtu anaitwa Chumila. 10 alikwenda mtu anaitwa Marota Soma Boy Chagala. 11 alikwenda Uncle Tom Kipese. Kweli mpira lilipigika, ingawaje kuna watu walituangusha na waliuza ile mechi bila kupepesa macho. Na watu hao hawakupata ufadha ndani ya klabu ya Simba. Mmoja wapo akiwa Hussein Amani Amasha, mchezaji ambaye hakuwahi kukosa penalty mpaka anaondoka, mpaka anastaafu mpira wake. Mtu alikuwa anaitwa George Masatu Magere, center half, golikipa namba 1 Mohamed Mwameja aliyeweka rekodi ya Simba kuwa mchezaji golikipa namba 2 baada ya mtu alikuwa anaitwa marehemu Mambo Sasa. Kwa hiyo hawakupata ufadha ndani ya Simba na hawakuheshimika kwa sababu walituuza. Sasa
Kwa hiyo waliowauza ni watu wawili tu, watatu.
walituuza watu watatu. Walituuza Mohamed Mwameja, George Masatu Magere, center 6 Hussein Amani Amasha, mtu ambaye hakuwahi kukosa penalty mpaka katika mechi yake na harudi nyuma. Huyo alikuwa ni 6, mkabaji chuma kweli, alikuwa na kipanki fulani hivi. Tunaishuhudia 93 game linapigwa ndani ya uwanja wa Uhuru, tulikuwa tunaita shamba la bibi. Mimi nikiwa uwanjani nashuhudia mtanangu ulivyokuwa mkali. Kwa hiyo yasijirudie kama hayo, nilikuwa nasema kwa uchungu tuliofikia kwamba Simba hata kunapokwenda, hata hawa wanaosema wamechukua ndoo, na sisi tumecheza fainali ya kwanza hii Yanga aliyocheza mwaka juzi, sisi tumeicheza mwaka 93 kombe uwanjani. Alhamdulillah, tulitoka na timu moja inaitwa Sera Abidjan kutoka Ivory Coast. Mchezaji mmoja anaitwa Bol Zozo alimfunga Mwameja mita 45. Mwameja hajawahi kufungwa mita 45. Kwa hiyo tuliweka warakin. Kwa hiyo Simba ni kubwa. Kwa hiyo si mara ya kwanza kufika kwenye mashindano kama hayo. Kwa hiyo ni mara ya pili. Kwa hiyo tunataka tufute huu uteja wa kuita mwaka robo, hususan tuchukue kombe tuweke. Tukichukua kombe maneno yameisha, hakuna tena matusi, hakuna tena masihara.
Watatafuta neno lingine, lakini kubwa kuhamasisha kocha kijana, vijana wapo, waaminiwe vijana, wapige ndinga, waonyeshe umahiri wao, watengeneze jina kuondokana na tusi la mwaka robo.
Sasa hivi inawezekana ikaja mwaka group endapo kama mtu atoboa hapa kama Simba.
Hapana, Simba kwa hii inatoboa. Isipotoboa hapa, kocha aondoke. Kwa sababu tumepata kundi jepesi, kundi ambalo Simba anaongoza. Simba ni katika kapu. Simba yuko kwenye 10 bora. Kwa hiyo imevuka 10 bora, iko nafasi ya 7 katika Afrika. Sasa unaposema inapokwenda kukutana na mtoto alafu shindwa kufanya hivyo, kwa hiyo kocha hafai, atakutakiwa yeye ndio afungashwe virago. Nilimuona naye siku ile na Costa ameonyesha unyonge. Watu wamecheza kwa kurelax, wamecheza mpira slow, bado yupo hajakubaliana na kitu kama kile. Kocha inatakiwa wake useme hapana, nini hii? Sitaki mpira kama huo. Lakini kocha akalizika. Mimi mwenyewe nilishangaa mpira uliocheza, lakini nimemwona naye kama mnyonge anaogopa wachezaji. Kocha lazima ujue kuwahendo. Alikuwepo mchezaji anaitwa David Beckham. Anachezea Manchester United, lakini alifanya makosa. Kocha anaitwa Alex Ferguson saa alimpiga kiatu na kumuuza, akasema mchezaji yote takataka. Hata mimi kocha. Klabu ni kubwa, walioanzisha Simba wote hawapo. Kwa hiyo asihofie wachezaji, lazima wawe na nidhamu na kocha awe mkali. Hapana, umekosea hivi, piga mkeka. Unaweza kufanya saa, ondosha, panga mtu na uelekeze maelekezo uliowapa wewe. Kwa hiyo nilishangaa timu kucheza kiunyonge na tukaenda kupata draw. Kwa hiyo mambo yale sitaki yakajirudia. Yakirudia itakuwa mtu wa kwanza kumfurusha kocha arudi kwao South Africa akatafuta mwingine. Asipovuka robo finali. Lakini na uhakika Simba hii naiona robo final.
Robo final, lakini timu ambayo unaenda nayo ambayo inawezekana likawa ni ngumu sana. Mfano Fax yenyewe S Fax ambayo mwaka 2007 alikuwa mabingwa kwenye mashindano haya, 2008 wakawa mabingwa manake mfululizo. Wamekuwa mabingwa 2013, lakini walikuwa pia 2014 walikuwa kwenye kuwania ubingwa kwa maana kwa fainali. Lakini kwenye kafu ambayo naizungumzia wamefika mpaka fainali ya ligi ya mabingwa. Lakini pia washaingia mpaka fainali, robo fainali wameingia, nusu fainali. Ndo hao ambao nasema pengine Simba ndio nyie mmekuwa wakubwa, sio kwamba wao ndo wakubwa kwa sababu ya rekodi zao tena za hivi karibuni, wakifika sehemu kubwa. Nyie mwaka 1993 na mmeishia robo, hao wameingia mpaka kubeba ndoo,
Mimi nataka uangalie wewe mwenyewe hapo. Sitaki mimi waga sina maneno mengi na maneno makali, maneno mafupi ambayo ni ya ukweli. Nenda mwenyewe search hapo niambie wako nafasi ya ngapi katika 10 bora wapo?
lakini kwenye ubingwa washa kubeba.
Nimekuuliza swali moja, naomba kwanza unijibu hilo. 10 bora wapo, wako juu ya Simba au nani huko?
10 bora wapo
Hawapo. Simba yuko nafasi ya 7, bado ni mkubwa. Kwa hiyo kuna rekodi umetengeneza lakini zimeenda kushushwa. Simba ana pointi kubwa. Kwa hiyo wale inatakiwa tuwatandike kuonyesha ukubwa. Simba tunayowahofia, mimi nawahofia moja kwamba wanajua na wana wachezaji wa kisasa. Raja Casablanca, Wydad, Al Ahly toka Misri, Zamalek, Mamelodi Sundowns. Hizo ndio timu kubwa kubwa ambazo hatujawahi kuzifunga nyumbani kwao, lakini hizo zimeweza kutufunga nyumbani na ni kubwa kwa point na ni wakongwe, lakini hao wanachukua shirikisho, kila ubingwa wanadunda.
kwa Simba.
Sisi ni bahati mbaya leo mwaka huu kudondokea shirikisho, lakini sisi nafasi yetu ni kila ubingwa. Ingawaje wanatuita mwaka robo, wanajua tumetengeneza rekodi nzuri sana kwa muda huu kumpata mdhamini. Kwa hiyo tunakwenda kazini, tunakwenda kufanya kazi na uhakika ni robo final, sio makundi. Makundi siyajadili na siyafikirii, nafikiria robo final ambayo tunakwenda kwenye kombe la shirikisho, na baada ya robo final tunapasua. Heshima ya Simba ibaki pale pale, ni kucheza fainali. Chupu chupu tumekosa kombe. Yani heshima ya Simba ninavyoiona, kubaki katika ubora wa Simba, kubaki katika pointi zake, kulinda heshima yake nafasi ya 7 ni kucheza kombe fainali uwanjani. Hiyo ndio heshima.
Hapo nazungumzia mashindano ambayo wapo pia Zamalek, ASEC Mimosas wapo huko.
Zamalek tulishamtoa kwao kipindi akiwa kocha anaitwa Aggrey Sianga Mkenya kutoka Kenya. Tumeshawagonga wakina Kaseja, wakina Emmanuel Gabriel, wakina Pawasa, tukamgonga tukamtoa nyumbani kwao Zamalek Misri. Siku mashabiki wanarudi ndio kupata ajali. Walipokelewa na mkuu wa mkoa akiwa anaitwa Yusufu Makamba.
Unakumbuka hiyo? Wewe ulikuwa bado mtoto na unasoma.
Nakumbuka 2003.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka ile ajali iliyotokea kwenye lori?
Kuna mtu alinasa kwenye
Umeme walikuwa wamepanda kwenye lori zile malori.
Mimi nakumbuka mambo yetu haya.
Kwa hiyo wakapiga shoti. Kwa hiyo Simba imemtoa Zamalek nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba ina rekodi kubwa. Zamalek sio mkubwa kwa Simba, bado ni mdogo kwa Simba kwa sababu alishaonyeshwa vitu na akaumizwa vitu.
Kwa hiyo unasema kati ya timu mbili ambazo naona zinaweza zikatoboa hapa kwenye makundi na kuingia kwenye robo finali, kuna timu nne. Nitajie majina yake ikiwemo Simba ambao unaiamini.
Kwanza mimi na hizo zingine sizifati, napenda Simba, nataka iongoze kundi. Iwe first, alafu wengine wafuate. Akutane na mshindi wa pili kwenye kundi, ampasue, aende nusu finali. Unapochezea ukiwa kundi A ukawa namba 1 ukaongoza group, kwa unaenda kukutana na aliyefanya vibaya, aliyeshika nafasi ya pili, unampasua, unakwenda kutafuta nafasi ya nusu final. Unanielewa hiyo? Unampasua robo finali, lakini usipate nafasi ya pili. Ukipata nafasi ya pili unakutana na kigogo namba 1 aliyefaulu kutoka kule. Unaweza kukutana na kule Zamalek ataongoza, unaenda kukutana naye kundi B. Kwa hiyo Simba amepewa heshima, akapewa kundi A. Kwa hiyo anakwenda kugonga, alinde heshima yake, ana kocha vijana, ana vijana wepesi wa kisasa, awaangalie hawa wenye umri mkubwa kina Kapombe wasubiri, aandae beki mbili, awe kocha. Kocha lazima ujue kumwandaa beki mbili aliye sahihi kwenda kuziba pombe la nafasi ya Kapombe beki mbili ambayo inavuja katika Simba. Katika hilo angalizo nawapa beki mbili. Che Malone anatoka kati kwenda kucheza nafasi ya pembeni. Anapotoka pembeni watu wanaangalia kumi, anakimbia katikati, anarudishiwa, ananyosha, anakuta Che Malone hayupo, tundu liko wazi. Kwa hiyo hicho kitu ni angalizo kubwa katika coaching, na Selemani Matola amshauri coach, najua anasikia Kiswahili, akalifanyie kazi. Ila akileta dharau tutakuja tujute, tutajikumbusha maji hayazoliki yameshamwagika.
Kwa Simba hii ambayo unaiona ambayo bado inajitengeneza na kujijenga, unafikiri italeta ushindani mkubwa? Na kauli ile ya kwa Mkapa atoki mtu, ni kweli kwa Mkapa hatatoka mtu?
Kwa Simba hii ina mapungufu machache. Makosa yaliyotokea kwenye mechi iliyopita nafikiri hayatarudiwa. Mimi nakuaga mtu wa kwanza kwa sababu simhofii binadamu, namhofia Mwenyezi Mungu. Nitakuwa wa kwanza, mimi nakosoa. Kwa nini unaikosea Simba alafu mimi nisikosoe? Wewe binadamu. Kila binadamu ana mapungufu, mimi mwenyewe na mapungufu yangu. Lakini wewe tuliokupa dhamana kuiongoza Simba na kuisimamia Simba, ukikosoa lazima tukukosoe bila kupepesa macho. Hicho ndio kitu kikubwa. Lazima tulinde nembo ya Simba na heshima ya Simba iliyotengeneza kwa miaka hii. Kwa hiyo tunakwenda katika mashindano ya kucheza hivi, ni muda mrefu. Tunaenda kucheza Novemba 28 mechi ya kwanza kama sikosei. Kwa hiyo lazima Simba iwe imeshajiandaa, imejitengeneza vizuri, mapungufu yaliyopo wameyafanyia kazi. Ni muda mrefu kutengeneza nafasi iliyopo safi, tuongoze kundi, tumalize kazi mapema, tuje kujadili mambo mengine ya kucheza nusu fainali.
Basi nikushukuru sana, nilikuwa napiga story na kwa maana ya kocha Yusuf Mwenda kuhusiana na mambo mengi ya kimichezo ambayo ameyachambua na akiamini kwamba Simba anaenda kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Na kikubwa sana mimi niseme asante sana kwa ambao unaifuatilia Like Media. Lakini ukija hapa kwa maana ya Kawe Ukwamani, kuna duka la Yusuf Mwenda, ametaja namba yake ya simu mwanzoni. Ukifuatilia au ukipiga simu siku ukifika tu ukisema bwana nimekuja hapa kwa sababu nilifuatilia Like Media na nimekuja kuchukua mchele kiasi ni kuanzia kilo 20 kwenda mbele. Mimi nitakuja kukamilisha jambo lako hapa, kwa maana kukupa nyongeza zaidi kwa kulipa mimi. Mwisho siku mambo yaendelee kuwa mazuri sana wakati mwingine. Mimi naitwa Lugano Izare, endelea kuifuatilia Like Media, subscribe na kucomment ni jambo zuri, na wakati wote. Chao. Bwana, tupige nani ya dabi eh? Piga na dabi.